Tathmini ya wadau wengi au baadhi ya watu wengi wanazungumza kwamba kama mziki wa Singeli ni mziki ambao unapita tu, hauwezi kudumu kwa muda mrefu. Kama msanii, wewe unasemaje?
Unajua nini kaka? Singeli kama Singeli, sawa bwana. Mimi nakataa. Kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia kabisa ni Bongo Fleva na Singeli, yani kama tunakuwa na Ndola Show. Msanii wa Bongo Fleva na wa Singeli. Mwanangu. Bwana, vitu vingine mbona vinaonekana, yani havinaga hata haja kuongea sana, lakini ukweli uko pale pale yani. Yani Singeli ndio habari ya mjini, yani umetaka hujataka. Singeli yani wewe imba unavyoimba, nyimbo hata 60. Yaani mimi nije niguse tu mama sitaki kuoa mpaka nijue. Naondoka na kijiji changu na kama ulikuwa hujaimba uimbi tena. Yani ndio ilivyo yani siku hizi.
Okay, haya. Mziki wa Singeli unajulikana kama mziki wa Uswahilini, si ndio?
Yeah.
Nataka uniambie wewe una plani gani labda za kufanya sasa mziki wa Singeli utoke Uswahilini uende mpaka Ushuani.
Juzi hapa nilivyotoa video yangu ya Makabila, kuna watu walitoa sana complain kwamba oh, video umeenda kushutia Masaki, video ilitakiwa ipigwe Tandale Tandale wapi, si unajua onekane mazingira Uswahilini, umeona. Lakini kama ulikuwa uko makini na mimi yani plani zangu zinaanzia pale. Umeona bwana, lazima ifike kipindi bwana Singeli nayo kwenye mandhari mazuri. Umeona, sio kila nyimbo ya Singeli bwana umekaa tu kwenye mchoo mchafu nini madampo, yani inakuwa hata kama ndio tumetokea Uswahilini. Umeona bwana, mbona mimi naimba Singeli afu mdemu wangu mbona mtoto wa kishua. Umeona bwana, lakini kutoka mtu unavyojiweka, unaweza kuimba muziki wa Uswahilini lakini uka brand na ukaja kuwa kwenye muonekano mwingine tofauti. Kwa mimi ngoma yangu nimetoa pale Makabila, mazingira yake umeyaona kama vile, umeona bwana, majumba mazuri nini, umeona. Na bado yani na ngoma zangu nyingine zote nitakuwa natoa hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo kile nahisi kitasaidia kufanya Singeli iwe
Iwe juu.
ya iwe juu yani.
Kwa video tu peke yake. Hamna, kwa sababu ukisikiliza mziki wa Singeli ni mziki ambao tuseme sio una tempo moja au una design moja ya uimbaji. Yani hamna ubunifu zaidi yani hamna ubunifu zaidi ambao unaweza ukaufanya.
Unajua nini kaka? Iko kitu kweli kipo, sawa eh? Lakini mimi naamini tuko wengi sana sana Singeli. Ila mimi naamini msanii ambaye ana uwezo kufanya watu wakaipenda Singeli na kuiheshimu, sawa, na kuiona kwamba ina hadhi kama ulivyokuwa miziki mingine kama Bongo Fleva au miziki mingine yote. Yani ni mimi hapa. Kwa sababu mimi naimba Singeli, ila mimi naimba Singeli tofauti kabisa. Singeli ambayo ina melody na ina uandishi, yani masuala ya kuchezesha watu ni mwisho kabisa wa nyimbo naweka. Umeona? Hata nyimbo zangu ukizisikiliza ni kwamba asilimia nyingi wanapenda mpaka watu wazima, na katika Singeli hiyo kitu inakuwaga matatizo. Yaani vijana tu. Mtu mzima ukimwekea Singeli ana makelele. Umeona bwana? Kwa mimi uandishi wangu na uamini sana na melody zangu nazozitumia. Kwa naamini kabisa mimi ndo nitabadilisha watu mawazo yao na kufanya Singeli wa respect kama miziki mingine.
Okay. Wakati niko maisha juzi kati hapo wiki iliyopita nilisikia umeimba kama remix ya Makabila. Ni ngoma ambayo tayari umeshaifanya au?
Yeah, remix bwana, ile nimeiandika kwa sababu sikufichi blaza. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nakwambia kitu kimoja, umeona bwana? Ukizungumzia swala la nyimbo, mimi na nyimbo nyingi sana. Unajua eh? Kuna kipindi leo ilikuwa inaniuma sana nivuta Makabila. Babu wasanii tushajulikana, mtu atoa ngoma moja afu anapotea. Mimi nikawa naonesha watu kwamba mimi uwezo wangu sio mdogo, yani kwamba sibahatisha, yani kuna vitu ambavyo nabahatishaga ila sio kuimba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyotoa ile Makabila, sijakaa sana nikatoa ile utatoa utoi. Yaani Makabila bado ipo kwenye hiti, afu nikatoa utatoa utoi. Umeona? Nataka nitoe nyingine ndio remix, watu wakaniambia bwana hebu tulia kwanza. Hizi nyimbo zote zinasumbua, wewe tulia, sawa bwana, hizi zife, umeona bwana. Afu utatoa nyingine. Kwa mimi nimekaa mwanangu, yani hapo kwenye mimi mwenyewe nina hamu yani. Hata nikitoka hapa ninge studio. Najua ngoma yangu nikitoa imepenya, afu sio uchawi wala nini yani, muziki kama baskeli ukijua umejua. Yaani ndio iko hivyo yani siku zote.
Kwa nini umeamua kufanya remix ya hiyo Makabila?
Nimefanya remix kwa sababu na Makabila mule ujue nimeyaponda unajua eh. Japokuwa ndio tabia zao na kila kitu. Lakini nataka kama unawapoza hivi yani. Unawasifia unawaponda, unawaponda unawasifia. Nitaongeza na makabila mengine kidogo ambayo sikuyaweka kwa sababu makabila yako kama 150. Umeona pale nimetaja makabila kama 15 tu hivi kwa haraka haraka.
Kwa katika hiyo remix umerekebisha baadhi ya watu ambao, hebu nipe kwanza, tupe hiyo kidogo hiyo remix.
Ile pale yenyewe nilikuwa nasema sitaki kuoa mpaka nijue. Hii nakwambia nimeamua kuoa bila kujua tabia yake, nikimweka ndani ndo nitajua. Nilisema mtanga sifa mapenzi, kumbe kuna wengine hawayawezi.
Nikasema wazigua kwa ushirikina, ila sijawataja kwa majina. Nikasema wakwele kwa vigodoro, hii nyimbo Chalinze imeleta mgogoro. Dula nikasema niwe Mkulia, kumbe wengine kupigwa hawajazoea. Sijajua Mpale kumbe sio mchoyo, ila bajeti anazingatia. Hiyo ndio remix yake. Kwa hiyo nimegeuza fulani hivi yani.
Okay. Nataka uniambie kitu cha mwisho kwenda kwa mashabiki zako sasa.
Yeah. Mashabiki zangu mimi kikubwa wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu. Sawa bwana. Wategemee mabadiliko au mapinduzi ya muziki huu hapa, kwamba mimi ndo ambaye nitayafanya na sio mtu mwingine, ingawaje tuko wengi sana. Umeona bwana. Ila kila nikitazama huwaga najiona mimi tu. Kwa hiyo wategemee tu mambo mazuri kutoka kwangu. Mimi nina ngoma kibao nimeandaa nyingi nyingi nyingi, na remix ya Makabila, na nyimbo inaitwa Mwenye Nyumba, na nyimbo inaitwa Demu Wako Namba Ngapi, na nyimbo kwa ajili ya wazee wa Yanga, na nyimbo kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo da, yani mimi swala la kupotea kimuziki yani sio leo yani. Yani iko hivyo, yani sio leo yani kuna vitu ambavyo vinaweza vikafikiriwa, lakini iko kitoeni kwenye mawazo kabisa kwamba itafika kipindi Dulla tazima, ni uongo.